Huenda hujawahi kusikia, lakini Operation Dragon ilifanyika miaka 75 iliyopita kuikomboa Ufaransa. Operation Dragon ilihusisha majeshi ya muungano kutoka mataifa ya Ufaransa, Marekani, Kanada na vikosi vya Uingereza. Operesheni hiyo ilisaidia kukomesha vita kuu vya pili vya dunia na wanajeshi wengi wa Afrika walishiriki vita hiyo. Operesheni hiyo ilifanyika siku ambayo majeshi ya Ufaransa na washirika wake walishambulia vikosi vya Ujerumani iliyokuwa chini ya utawala wa kidikteta wa Adolf. Agasti 15, miezi miwili baada ya moja ya mzozo mkubwa zaidi wa kivita kushuhudiwa duniani, wanajeshi walichukuliwa na Ufaransa kutoka sehemu mbalimbali katika juhudi ya kusaidia kukabiliana na uvamizi wa wanajeshi wa Ujerumani. Jina fiche lake lilikuwa Operation Dragon na ukumbusho wake mpaka leo unasherekewa kila mwaka na viongozi wa mataifa ya Afrika. Mwaka huu 2019, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwaalika marais wa Ivory Coast na wa Guinea, Alassane Ouattara na mwenzake Alpha Conde. Wanajeshi kutoka makoloni ya Ufaransa za Kiafrika walichangia theluthi mbili ya jeshi la Ufaransa la mwaka 1944. Na hiyo ilikuwa baada ya taifa hilo kupata hasara kubwa kwa kuvamiwa na Ujerumani mwaka 1940. Wanajeshi wa Kifaransa waliotua kusini mwa Ufaransa walitoka mataifa ya kaskazini mwa Afrika. Mwanahistoria wa Kifaransa Raphael Chek aliiambia BBC. Inakadiriwa kuwa zaidi ya wanajeshi milioni 1 wa Kiafrika walishiriki vita kuu vya pili vya dunia. Awali ilipangiwa kufanyika siku ya kuu ya kuikomboa Ulaya kutoka kwa Wanazi wa Ujerumani kaskazini mwa Ufaransa mwezi Juni tarehe 6 mwaka 1944, na Operation ya Dragon ilifutiliwa mbali na kukosa nguvu kabisa. Hata hivyo, mkakati wa kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ujerumani ulikwama. Lengo lilikuwa kuikomboa bandari za Ufaransa katika bahari ya Mediterania ambayo pia ingesababisha vita na kuwaongezea presha Wajerumani. Vikosi vya Ufaransa vilishiriki katika operesheni ya kuikomboa miji ya bandari ya Turin na Marseille, Cheki alielezea. Vikosi hivyo vilikuwa na changamoto kubwa ya mahali pa kutia meli nanga na pa kutua ndege zake. Kwa hiyo walifanya kila juhudi kuhakikisha wanafikia lengo hilo. Lakini Operation Dragon iliyofanya wanajeshi Uingereza na Ufaransa kutotofautiana sana. Uingereza ilipinga hatua nyingine uvamizi wa Ufaransa na badala yake ilitaka ijikite zaidi katika operation ya pamoja nchini Italia. Lakini tamaa ya Ufaransa kutaka nafasi zaidi ilishinda siku na kuendelea mbele na azma yake. Kwa mujibu wa nyaraka za jeshi la Marekani, operesheni hiyo ilijumuisha zaidi wanajeshi 500,000 na karibu 230,000 kati yao walikuwa ni raia wa Ufaransa. Mashambulizi yalifanywa kwa urahisi zaidi ya vita ya kwanza kwa sababu Ujerumani ilikuwa imelazwa kutokana na shambulio la awali, huku Operation Overlord ikichukua miezi miwili na wiki 3 kukamilika. Ile ya Dragon iliendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Ilisadikiwa kuwa operation iliyopata ufanisi mkubwa kwa sababu vikosi vya Ufaransa vilikomboa bandari zaidi na washirika waliweza kupeleka vyakula na wanajeshi zaidi kupigana dhidi ya ukombozi wa uvamizi wa Ulaya. Kwa mwanahistoria wa vita nchini Uingereza Anton Bevo, hatua hiyo ilisaidia kuvunja uvamizi wa Ujerumani nchini Ufaransa. Wakosoaji hata hivyo wanasema nguvu kazi iliyotumika katika uvamizi wa pili ilikuwa na athari ya moja kwa sababisho Iliyosababisha vita baridi. Wanasema vikosi hivyo vingelitumiwa kuzuia muungano wa Sovieti kujiimarisha mashariki mwa Ulaya. Mawasiliano kati ya viongozi wa Uingereza na Marekani yanaonyesha Waziri Mkuu Winston Churchill na kamanda mkuu wa jeshi la muungano Wayne Eisenhower walitofautiana kuhusu operesheni hiyo. Hata hivyo, George Marshall, mkuu wa utumishi wa umma wa marais wawili wa Marekani wakati wa vita kuu vya pili, Franklin Roosevelt na Harry Truman, baadaye alinukuliwa akisema ilikuwa moja ya operesheni iliyopata ufanisi mkubwa na jambo la maana tulilolifanya. Lakini huenda jukumu lililotekelezwa na majeshi wa Kiafrika nchini Ufaransa wakati wa vita kuu vya pili vya dunia limesahaulika. Wanajeshi wa Afrika waliondolewa nchini humo na serikali ya mpito kufikia mwisho wa mwaka 1944. Ufaransa iliamua jeshi lake liwe na wazungu pekee. Kwa hiyo ilichukua sare za kijeshi kutoka kwa wanajeshi weusi na kukabiliana na wale waliopinga hatua hiyo. Rafael Chek aliongeza kusema, iliwaacha wengi wao na machungu. Mamlaka nchini Ufaransa ziliongezea utata swala hilo kuanzia mwaka 1959 kuendelea mbele. Baada ya mataifa yaliyokuwa makoloni yake kupata uhuru, malipo ya uzeeni ya wanajeshi hao hayakuongezwa hadi mwaka 1910. Lakini mwaka 1917 Rais wa Ufaransa Francois Hollande alikiri kuwa taifa hilo lina wajibu wa kufidia damu ya mashujaa wa Afrika. Ukitafakari ukombozi wa Ufaransa, taswira ya kwanza inayokuja akilini ni picha ya mji wa Paris ukikombolewa kutoka kwa vikosi vya Wanazi au afisa wa jeshi la Marekani akiwa ndani ya gari la vita, alisema mwandishi wa habari wa Ufaransa Adrey Pava, ambaye alishiriki kampeni ya utambulisho wa jukumu la wanajeshi wa Afrika katika vita ya ukombozi. Hujipati ukifikiria kuwa vikosi vya makoloni vya Ufaransa vilikomboa mji wa Marseille. Wakati umewadia kwa Ufaransa kuwajumuisha wanajeshi hawa katika kumbukumbu ya pamoja ya historia yake. Nchini Ufaransa, katiba ilifanyiwa marekebisho mara kadhaa ambayo yalimpa rais katika Jamhuri ya Tano nafasi maarufu katika utendaji kazi wa taasisi nchini Ufaransa, wakati ambako alikuwa kiongozi asiyekuwa na mamlaka katika Jamhuri ya Tatu na Jamhuri ya Nne. Historia ya Ufaransa inaanza baada ya mapinduzi ya mwaka 1789 pamoja na Jamhuri ya Kwanza kati ya mwezi Septemba mwaka 1792 na mwezi Mei mwaka 1804, ambako nchi ya Ufaransa iliitwa Jamhuri ya Ufaransa. Tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 1792, wawakilishi wa mkataba waliokutana kwa mara ya kwanza waliamua bila kupingwa kufuta utawala wa kifalme nchini Ufaransa na kutangaza zama mpya za utawala. Lakini jamhuri haikutangazwa kamwe rasmi. Tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 1792, uamuzi ulichukuliwa kwa kupangilia tarehe kwa vitendo kwa mwaka wa jamhuri, na tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 1792 nchi ya Ufaransa ilitangazwa jamhuri ambayo ni moja na isiyogawanyika. Jamhuri ya kwanza ilipitia aina tatu za serikali. Mkutano wa kitaifa mwaka 1792 hadi mwaka 1794. Bodi ya utendaji mwaka 1795 hadi mwaka 1799 iliyoanzishwa na katiba ya mwaka wa tatu, na mfumo wa ubalozi mwaka 1799 Mpaka mwaka 1804 kutoka mapinduzi ya Brumaire 18 yaliyomalizika kwa taji la Napoleon wa kwanza kuanzishwa kwa dola la kwanza. Katika katiba ya mwaka wa 7 ilibainika kwamba serikali ya jamhuri imekabidhiwa kwa mfalme mrithi. Matumizi ya jina la jamhuri yaliishia patupu. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.